Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV, na jukumu letu ni moja tu, kujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Huko Ludewa mkoani Njombe, mkuu wa wilaya ya Ludewa Victoria Mwanziva ameitaka mamlaka ya maji vijijini RUWASA kutoondoa magari ya uchimbaji visima katika mradi wa uchimbaji visima vinne katika tarafa ya Masasi wilayani Ludewa mkoani Njombe. Hayo ameyasema mara baada ya kuwasili katika maeneo ya mradi huo na kuongeza kuwa serikali imetoa magari ya uchimbaji visima vya maji kwa mikoa yote hapa nchini ili kutokomeza changamoto ya maji, hivyo wahandisi wa miradi hiyo wanapaswa kufanya kazi yenye uhakika ndipo waondoe gari hilo katika miradi.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alinunua magari ya kuchimba visima nchi nzima. Kila mkoa lina gari la kuchimba visima. Gari hili lipo hapa wilaya ya Ludewa, linachukua hatua za kuchimba visima katika maeneo husika, rescue mission maalum. Sasa kabla ya kutoka hapa wilayani, mimi kama mkuu wa wilaya ninaelekeza RUWASA wilaya ya Ludewa, RUWASA mkoa, tunaomba sana visima vichimbwe vya kutosha ili tuweze kuona tija ya gari hili kuja wilayani kwetu, liondoke na ripoti iliyo bora ya kwamba kweli wamekuja kuleta mabadiliko, kweli wamekuja kufanya kazi inayoonekana na inayogusa maisha ya Mtanzania.
Hapa tupo tunaendelea na zoezi la uchimbaji wa kisima kirefu ambacho tunategemea tutachimba kisima chenye urefu wa mita 130 kwenda chini. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi huu wa uchimbaji wa visima ni kijiji cha Kiogo ni miongoni mwa sehemu ya mradi wa dharura ambao tunatekeleza wilayani Ludewa, tukiwa na lengo la kutatua changamoto ya upatikanaji maji katika maeneo ambayo yalikuwa na changamoto zaidi. Kwa awamu hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkuu wa wilaya, tunachimba visima vinne katika maeneo tofauti. Eneo moja wapo ni kijiji hiki cha Igaru, lakini sambamba na hapo tumeshachimba kisima kimoja katika kijiji cha Kiogo, tumechimba na tumepata maji ya kutosha. Tukimaliza hapa kijiji cha Igaru, tutaenda kitongoji cha Sagaru katika kijiji cha Nsungu, tutachimba kisima kingine cha tatu, na kisima cha mwisho cha nne tutakwenda kuchimba katika kitongoji cha Kisaura. Eneo hili la kijiji cha Igaru tumeshajenga miundombinu ya maji, matenki tumeshayajenga na vituo vya kuchotea maji 6 tumeshavijenga maeneo mbalimbali.
Kisima tulichimba mita 22, lakini baada ya muda kisima kimerudi kimecollapse, kimekuwa mita 16. Na kikubwa kinachosumbua hapa ni mchanga, kwa sababu formation tunayotumia sasa hivi ambayo inatoka hapa ni mchanga ambao unaotoka kwenye ile ziwa. Isipokuwa changamoto kubwa mpaka sasa hivi iliyokuwepo hapa, inabidi tupate kitu kinaitwa bentonite material kwa ajili ya kuchanganya kwenye lile shimo kule. Nadhani tutaenda tutaonyesha. Unapochimba ile bentonite inasaidia kutoa ule uchafu ndani ya kisima na kuleta nje. Lakini sasa hiyo dawa tulikuja nayo mifuko kama minne hivi, kwa bahati mbaya tumeitumia na hapa tulipo imetuishia. Kwa hiyo kitaalamu inabidi tupate hivyo mifuko hiyo mingine ili kazi iendelee. Lakini kama itakuwa hakuna tatizo lolote lile, nadhani ndani ya siku 4 siku 5 kazi inakuwa iko vizuri.
Sababu kazi hii ni endelevu, tuwe na stock ambayo mwisho wa siku tunajua stock yoyote ya vifaa iwe toshelezi, kwa sababu wilaya yetu tunaijua na kazi hii inajulikana vifaa vyake vinavyohitajika. Vifaa viwe kwenye stockpile ili mwisho wa siku wanapoenda site, wanapofanya kazi, basi wasipelee vifaa husika.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu tulikuwa tuko maeneo ambayo mtandao haupatikani, naomba baada ya kufika kijiji cha Nsungu tutaanza kufanya mawasiliano. Kama inapatikana Njombe tutaipata kwa kesho. Kama itakuwa inapatikana tofauti na Njombe, taratibu za manunuzi tutazianza kuanzia siku ya kesho.
Sawa sawa.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.